Historia fupi sana ya mwanadada wetu mrembo kutoka 256, yani UG, ambaye ni Mwafrika mwenye asili ya Kiafrika kabisa, na anajivunia na Wakenya ama anajivunia kwa asili ambayo amepata ile fan base yake kwa TikTok kutoka 254, that is Kenya. Sasa bana, kuna jambo ambalo limemtokea la maajabu la kustaajabisha ambalo limenilazimisha mimi kama KG nisiwe mchoyo kukuletea habari hapa mbashara ili tuweze kusoma funzo zito na kubwa kutokana na huyu mwanadada wetu ambaye anajiita Madam Sue kutoka Uganda. E bana, msichana alisafiri Uarabuni ili kwenda kutafuta maokoto, kama sikosei, ile ni Abu Dhabi, yani UAE. Ni msichana ambaye alikuwa na raha, furaha tele na marafiki, na ni msichana ambaye alikuwa yapenda sana kujionyesha maisha yake ya kifahari ambayo yapitia, ambayo kila siku ichazo ambapo atakuwa ako na fursa ya kuenjoy, alikuwa ana enjoy to the fullest, yani hakuwahi jibana kabisa. Na tatizo kubwa sana lake alikuwa yuhakikisha ya kwamba kila mtu yeyote yule anayemfahamu kupitia njia za mitandao ama kupitia njia yoyote ile anaona ile enjoyment ambayo yeye yaifanya kupitia TikTok, kwa sababu alikuwa anajirekode video zake zote ambazo alikuwa akifanya endapo ana enjoy kudance, kuswim, kwenda pare, yani nje huku na huku. So guys, kuna kitu ambacho kinaitwa hasad, yani kitu ambacho kinaitwa husda, ama kitu ambacho kinaitwa kijicho, yani jicho la wivu ama jicho la mabaya ama jicho ambalo utapigwa wewe ambaye unaonyesha watu tofauti tofauti yale maisha yako mazuri au mabaya, ama yale maisha yako ya kuenjoy ambayo unaonyesha watu ukidhania kambe kama kila mtu anasikia raha na kile ambacho unapitia kokote kule ambako uko. Kiukweli kabisa watu wanajidanganya wakidhania kambe kama kufanya vile ni kujiridhisha hao wenyewe ama ni kuridhisha nafsi yao, in a way that hata kama mtu anafanya kazi ndani ya nyumba, anafanya kazi nje, anafanya kazi popote kule ambako yuko nje ya nchi, anajiona ni afadhali ama ni bora yeye afanye vituko ama adance kila mahali ili aweze kuonyesha watu kule nje kile kitu ambacho afanya. Sasa mwanadada wetu kiukweli kabisa hapa tutasema ya kwamba mwanadada wetu alipigwa husda ama alipigwa kijicho ama alipigwa hasad, yani na watu ambao wanamfahamu ama wasiokuwa mfahamu, na akaonewa wivu maskini akapatana na ajali ambao alikuja akaielezea hapa, ambapo alikuwa na msukumano fulani hivi katika yeye na marafiki zake ama mpenzi wake wa kirafiki ambaye aliweza kumsukuma walipokuwa kwenye ghorofa kwa nyumba yao, na baadaye mwisho wake maskini akaanguka akaumia mguu, mguu ulivunjika ama mguu ulipata crack kabisa. Na hapa ambapo tunamuona kwenye hii picha yuko hospitali, jaribu kuelezea ile hospitali ambayo yuko, ili at least marafiki na mandugu na jamii wote wanaomfahamu ndani ya Abu Dhabi waweze kumtembelea ili kule mpaka morali. Sasa hapa yajieleza, lakini sasa singeweza kuweka sauti yake kwa sababu amechanganya na ngoma fulani hapa ambayo ingeleta community guide, lakini kwa ufupi, kwa sababu ameongea Kiuganda na baada ya kuuliza ni kambe kama niyaeleza ile process yote ambayo imepitia mpaka kaumia mguu, na sasa amechukuliwa na ambulance amepelekwa hospitali, na kuna matibabu ambayo yeye mwenyewe yapitia ama yaendelea. Mguu umeumia kabisa, unaonekana hapo umefungwa bandage kabisa. Maskini ni maumivu makali sana ambayo amepitia, na baada yake alipofungwa bandage ili angaliwe na madaktari kama mguu utapoa. Mwishowe madaktari walisema wamepiga picha mguu na wakaona mguu umevunjika ndani, yani ule mguu pale ndani yake kabisa, ile mfupa umecrack in a way that wanatakikana afanyiwe surgery, upasuliwe ule mguu upasuliwe ili uweze kuunganishwa ule mfupa ambao uko pale ndani. Kiukweli ni huzuni na kiukweli inauma na kiukweli ni uchungu unapoona msichana kama huyu, ile starehe ambazo alikuwa azipitia na mateso ambayo yapitia leo. Siku zote wanasema binadamu hatujakufa, hatujaumbika, hatuwezi tukajua mbele yetu, hatuwezi tukajua tunakoenda, tunajua tu hapa tuko. Sasa unaona hawa ni marafiki zake kutoka Uganda ambao wamemtembelea, at least ile kumpa morali, ile kumwambia kwamba utapoa, usijali, ni maisha tu, siku zote omba Mwenyezi Mungu, it's just a time you'll get well.
Soon, it's just life, keep on praying. It was just yani kumpa morali tu, kwa sababu utamwambia nini tena, kwa sababu madaktari wamesema lazima afanye surgery na surgery ndo amefanyiwa, na sasa hii ni kuomba Mungu tu. Na kiukweli alipomaliziwa ile surgery yake na alipokuwa mpata fadhali, asingeweza kuendelea na kazi, na hapo basi ikabidi arudi zake Uganda ama arudi zake nyumbani, na aliyesafiri akiwa mzima kabisa, lakini hapo tunapoona yuko airport na ameenda zake mpaka Uganda, na hapo ameshuka kwao nyumbani akipokelewa na wazazi wake nyumbani kumkaribisha back home, baada ya safari yote aliyokuwa nayo, baada ya kwenda tafuta maokoto, baada ya kwamba kumekuwa na high expectation nyumbani. Mwisho wa siku wazazi wanakupokea ukiwa na mguu mmoja, ama wazazi wanakupokea ukiwa kwenye state kama hii. Tafadhalini jamani, tujaribu kuchukua funzo kutokana na huyu msichana wetu kutoka 256. KG Chipande, guys, please make sure to subscribe, like and share this video so that it can act as a lesson to each and every one of us.